Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fred Vunjabei pamoja na Rushaynah. Fred Vunjabei pamoja na Rushaynah. Sasa hapa bwana, kuna hii video ambayo Rushaynah aliweza kuposti akiwa na Fred Vunjabei. Sasa hapa watu bwana wamekuja na kuanza kutafasiri kwamba inawezekana kuna kitu kinaendelea kati ya Fred Vunjabei pamoja na Rushaynah aliyekuwa mke halali kabisa wa Haji Manara, Rushaynah. Na hapa bwana watu wamekuja na kuchukua hiyo video na kusema kwamba kaka Vunjabei kaenda kumfata Rushaynah Rukia kazini. Mambo yameshaanza kuwa mengi, vitu na nivipendavyo mie hivi. Anasema kwamba wacha nishangilie mie. Huyu akaja akasema kwamba kumbe anitwaga Rukia, hili Rushaynah la nini? Kwa sababu kwamba we ni mgeni nini? Anasema kila mtu ana jina lake huku. Anasema Amara anaitwa Amira, Genesis anaitwa Gondwe, Gracious anaitwa Gwindu, mtoto wa Nandi ni Anyangwire, yani ni hovyo hovyo tafran. Kwa sababu kwamba oh, kumbe mimi naonaga tu akiitwaga hivyo. Kwa sababu kwamba Rukia mwanzoni alikuwa anaitwa Cecilia, alafu Taraji alikuwa anaitwa Mother Some Food. Huyu akasema pia kwamba hilo la Rushaynah ni jina la kutafutia hela tu, kama hivyo. Kwa sababu kwamba kazi gani anafanya huyu? Kuuza baa ama? Kwa sababu kwamba hata kama ndo kazi. Kwa sababu kwamba kwani hujui kama kabla ya kuolewa na mzungu alikuwaga PA wake au mnahoso kila mtu hajasoma humu nini? Kwa sababu kwamba bora yeye kuliko wewe muuza. Kwa sababu kwamba mimi tena jamani nimefanya nini? Kwa sababu kwamba kuna watu wanamkaga na bahati tu. Kwa sababu kwamba nani mwenye bahati sasa hapo? Kwa sababu kwamba huyo demu mzee anasema mara Manara, mara sijui nani, da yale ni tafran. By the way, yeah, of course, kabla ya Haji Manara hajamuoa Rushaynah, Rushaynah alikuwa anafanya kazi na Fred Vunjabei. Kwa hivyo inawezekana ukaribu ukawa ipo bado. Yeah, na kulikuwa na kitu pia ambacho nani yule Official NAI alikisema kwamba bwana Fred Vunjabei anatoka kimapenzi na mke wa Haji Manara, mke wa Haji Manara ambaye ni Zailisa. Kwa hivyo kama ni kweli basi manake Rushaynah tena na yeye tena akatoka tena, si jamani, si Fred Vunjabei manake atakuwa anatoka tu na wanawake wa Haji Manara. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe haka katoto ni kamalaya hivi. Kwa sababu kwamba kwani kuna kitu chako kimepotea ili tukamuulize. Huyu akasema pia kwamba kuna uchi wako kwani ambao anautumia. Akasema pia kwamba kuna Slay Queen alafu kuna star wa Bongo. Kuna Slay Queen alafu kwamba kuna Slay Queen au star wa Bongo hajui kwamba kuna Slay Queen au star wa Bongo ambaye hajui korodani ya Fred Vunjabei in Africa. Anasema kwamba hapo wanapokezana tu kuosha. Ya kwamba naamini hata wewe pia umeshawahi kuona korodani zake. Kwa sababu kwamba hayupo karibu wote, kwamba hayupo karibu wote, jamaa kashapita nao. Yakasema pia kwamba ukiwemo na wewe. Huyu akaja akasema kwamba hapana jamani, kwa sababu kwamba dada akajitoa ufahamu mazima, yani kwa Vunjabei, ila acha azibebe angalao. Yakasema pia kwamba mbona kaziba pua hivi, ni kweli ananuka mdomo jamani? Yakasema kwamba ila wakinga. Yakasema kwamba tumefanyaje? Kwa sababu kwamba dada yetu kajipata. Huyu akaja akasema hulali wewe. Kwa sababu kwamba kwani huyo si shogake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Fred katoka kwa Hamisa Mobetto kaja huku na huyu binti kakubali. Alafu akanyosha mikono juu. Kwamba bwana Rushaynah pamoja na Hamisa si marafiki. Na Hamisa ilikuwa inasemekanaga kwamba Anatoka na Fred Vunjabei kimapenzi. So huyu hapa anahoji kwamba kwa hiyo Fred Vunjabei ametoka kwa Hamisa amekuja kwa Rushaynah na Rushaynah akakubali. Kwa sababu kwamba Zainabu Ramadhani Abdallah awasa kwamba vidada kama hivi haya bwana, anasema kwamba maana miili yao ishakuwa jalala linabeba taka kila aina. Jistilini dada zetu, umaskini usiwafanye kujishusha thamani ya mili yenu. Kwa sababu kwamba komenti zisizidi maneno matatu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba si kavalishwa pete juzi tu au sio yeye? Huyu akaja akasema kwamba wanaendana, lakini kwa sababu kwamba huyo demu ni sawa na sufuria la msiba, alisikii moto hapo, anaenda kumpa UTI kaka yetu. Kwa sababu kwamba sasa baadaye mtasema Didi Bei, baadaye mtasema Didi Bei, kumbe wenyewe wanapenda vitu vizuri, watafune mzee. Huyu akaja akasema pia kwamba kidanga tu. Huyu akasema pia kwamba huyu dada ni mrembo sana, sijui kwa nini anashindwa kuolewa, katulia kwenye ndoa yake. Wanasemaga wazuri hawaolewi. Kwa sababu kwamba yule aliyevishwa pete je? Kwa sababu kwamba huyu Vunjabei ni kama Pididi wa Bongo. Kwa sababu kwamba sasa Rushaynah mwenyewe hata hashtui watu walio washa move on kitambo. Huyu akaja akasema pia kwamba Rukia na Hamisa Mobetto, kwamba Rukia na Hamisa maji ni watu na wapenda. Huyu akaja pia kwamba na Diva vipi tena? Kwa sababu kwamba sio shida zake Rukia. Kwa sababu kwamba tulieni, kila mmoja atabebwa na Uncle Vunjabei, ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba madai yake anamkomesha Manara, binti anatumika kumkomoa mtu, angalia utakuja, binti unatumika kumkomoa mtu, angalia utakuja kukutana na vitu vina meno. Yakasema pia kwamba mkaka kwa kutembeza uchi wake ajambo. Kwa sababu kwamba huyu sio mzazi mwenza wa DC au DC alitaka watoto tu basi. Yakasema pia kwamba kwani huyu si shoga yake Hamisa jamani, imekuwaje tena kwa Fred?